Simulizi Zone, chaneli inayokuletea historia na tamaduni za sehemu mbalimbali Tanzania. Leo tumekuandalia makala kuhusu mji wenye maajabu zaidi Tanzania, mji wa Wafipa Sumbawanga. Na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tutapoziweka. Asante. Ukilitaja jina la Sumbawanga nje ya maeneo ya mkoa wa Rukwa, hasa kwa mtu ambaye hajawahi kufika kabisa, ni wazi kwamba fikira za mtu huyo zitagonga moja kwa moja kuhusu uchawi na ushirikina unaopatikana mkoani Rukwa kwenye mji wa Sumbawanga. Matukio ya ushirikina yalikuwa yakiripotiwa kutokea yamefanya Sumbawanga kutazamwa kwa mtazamo hasi kwamba ni eneo la ajabu ambalo watu hawapaswi kuishi, hasa kutokana na uchawi wake. Matukio hayo yalikuwa yakitokea kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni baadhi ya wageni kukiuka taratibu, mila na desturi za wenyeji wa Sumbawanga ambao wana sifa ya ukarimu na upendo wa hali ya juu. Tofauti na inavyoaminiwa na wengi, watu wa Sumbawanga ni watu wa jamii za kwanza kabisa kustaarabika na kuukataa uchawi. Hata historia ya jina la neno Sumbawanga lilitokana na muunganiko wa maneno mawili ya Kifipa, neno sumbu lenye maana ya tupa na wanga lenye maana ya uchawi. Hivyo waliunganisha na kupata neno moja, Sumbawanga, lenye maana ya tupa uchawi. Sumbawanga ni makao makuu ya mkoa wa Rukwa yaliyopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania. Ni mji ulioanzishwa mwaka 1972. Mkoa huo una makabila mbalimbali, ila kabila kubwa na la asili ni Wafipa ambao ndio asili ya jina Sumbawanga. Mji huo kwa mara ya kwanza ulianzishwa mwaka 1803 chini ya chifu wa kwanza wa Ufipa aliyeitwa Mwene Kapufi ambaye alitawala miaka 1885. Chifu Kapufi wa kwanza alianza kumiliki ndani ya Ufipa na makao yake makuu yalikuwa kijiji cha Kisumba nje kidogo ya mji wa Sumbawanga ya sasa. Mke wake aliyeitwa Mwene wa Korosi ambaye walijaliwa kupata watoto watatu, wa kwanza wa kiume na wawili waliofuata wa kike, ambao ni Mwene Kiratu wa pili aliyeitwa Mwene Ngaru chini wa Kifupa jina la utawala, na watatu aliitwa Mwene Mwati. Baada ya kifo cha Chifu Kapufi wa kwanza, miliki ilitawazwa kwa mwanaye wa kwanza Mwene Kiratu ambaye alihamia kijiji cha Rwiche ambako kwa mila na desturi za kiutawala ukitawazwa kuwa chifu kwa enzi hizo ilikuwa ni lazima uhame sehemu uliokuwa unaishi awali na kwenda kuanzisha kijiji chako kipya kama alivyofanya Mwene Kiratu. Katika kipindi chake cha utawala wa eneo la Ufipa, Chifu Mwene Kiratu hakujaliwa kupata watoto na alipokufa miliki ilichukuliwa na dada yake Mwene Ngaru ambaye ndiye mwanzilishi wa Sumbawanga. Chifu Mwene Ngaru alikuwa mtu mwenye upendo na kupenda uchafu wa aina yoyote ikiwemo uchawi. Hivyo kabla ya kuingia kijiji cha Sumbawanga alichokianzisha, aliwataka wananchi waliomfuata watupe uchafu wote kwenye mto Ruiche pamoja na uchawi, kisha waingie wakiwa safi. Kutokana na imani hiyo, watu walitupa uchawi wote na taka nyingine, kisha wakaingia kijiji cha Sumbawanga wakiwa safi kabisa. Aliyekiuka amri hiyo ya kuvuka mto Ruiche kutaka kuingia kijiji kipya cha Sumbawanga alikufa wakati akijaribu kuvuka mto huo akiwa na mauchafu yake ikiwemo uchawi. Hapo ndipo ikawa asili ya Sumbawanga na kijiji kikawa na watu walio wasafi na hakukuwa na matatizo katika utawala wa Mwene Ngaru. Mwene Ngaru alipendwa na kila ilipotokea ishara ya matatizo ndani ya Ufipa ilikuwa rahisi kutatuliwa kwa kuwa Chifu Mwene Ngaru aliomba na majibu yalipatikana haraka, hasa kwa imani ya usafi waliokuwa nayo. Hata hivyo, Chifu Mwene Ngaru alijaliwa kupata watoto saba ambao wote aliwazalia katika nyumba yake ya utawala iliyojengwa kwa kipindi cha miaka miwili kati ya mwaka 1918 na mwaka 1920 chini ya usimamizi wa mabruda wa dhehebu la Roman Catholic ambao walikuwa ni Wajerumani. Nyumba hiyo hivi sasa imebomoka na limebaki gofu ambalo kwa nje kuna sehemu ya makaburi yanayotumika kuzika kizazi cha utawala huo. Na jambo la ajabu, kwenye gofu hilo wapo nyuki waliojenga kwenye pango na wapo kwa muda mrefu tangu kipindi cha uhai wa baadhi ya watawala wa kizazi hicho. Baada ya kifo cha Mwene Ngaru, mtoto wa kwanza Joseph Wangao alitawazwa kuwa chifu wa kizazi hicho na kupewa jina la Joseph Wangao Kapufi wa pili. Lakini baadaye alipofariki dunia, nduguye ambaye ni mdogo wake wa mwisho Anthony Wangao alitawazwa mwaka 1989 kuwa chifu wa Ufipa na kupewa jina la Kapufi wa tatu.
Kapufi huyo wa tatu Anthony Wangao alitawala Ufipa tangu mwaka 1989 hadi Disemba 6 mwaka 2016 alipofariki dunia na kuzikwa kwenye eneo la makaburi ya kizazi cha utawala huo karibu na jengo la Mwene Ngalu ambalo hivi sasa limebaki gofu tu. Katika kipindi cha utawala wake, Chifu Kapufi wa tatu alijaliwa kupata watoto watatu ambao mkewe wa kwanza alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Ntaru na mke mdogo alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume ambao ni Oscar na Apolinari. Hata hivyo, baada ya kifo cha Kapufi wa tatu, hivi sasa ukoo huo wa kichifu upo kwenye mchakato wa kutafiti mrithi wa kiti hicho. Mji huo walio hai hivi sasa pamoja na wale wa vijiji vya karibu hushirikishwa katika mchakato wa namna ya kumpata mrithi huyo kwa njia ya kushirikisha, huteua majina kadhaa na kuyachambua kupata anayestahili. Jina la mrithi likipatikana, sherehe za kumsimika kuwa chifu wa kabila hilo huanza kufanyiwa maandalizi, na kwa kawaida hufanywa nje ya mji huo kwa kutengeneza sehemu maalum ya kumpitisha ambayo huitwa mzingo. Moja ya jaribio la kwanza ni kuvuka mto Lwiche kwa imani kuwa ni moja ya hatua ya kudhihirisha kiwango cha usafi wake kabla ya chifu mtawala kutawazwa. Baada ya sehemu hiyo kukamilika kutengenezwa, chifu mtarajiwa hupitishwa kwa nyuma kuingia kwenye mzingo huo huku akipuliza filimbi tatu. Ya kwanza ikikataa kulia hupewa ya pili, nayo ikigoma hupewa ya tatu, ambayo nayo ikigoma ni dalili kuwa hafai kuwa chifu. Hivyo huenguliwa na mchakato wa kumtafuta chifu mwingine unaanza upya. Ikiwa filimbi moja au mbili zikilia na moja kugoma, watampa utawala wa muda huku akijiandaa kumtafuta chifu mwingine, kwa imani kuwa filimbi zote lazima zilie kwa sababu ni ishara ya sifa njema za utawala za kiongozi anazopaswa kuwa nazo, ndipo apewe mamlaka ya mji wa Sumbawanga. Wakati mchakato huo ukiendelea wa kumpata mrithi wa kiti hicho, mavazi ya Chifu Kapufi wa tatu Anthony Wangao amepewa Vincent Kafumu ambaye ni mjukuu wa Chifu Mwene Ngalu kwa mzaliwa wake wa kwanza aliyeitwa Maria Ngao. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na familia ya maelfu wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.